Wazo na uzoefu katika kuendesha elimu jumuishi. Kwa hivi tunawategemea sana wazazi katika kuhakikisha tunaboresha elimu jumuishi katika jiji la Dodoma. Niombe nitoe wito kwenu sasa, mnapoitwa na walimu kwenda kuandaa mipango ya ujifunzaji, kwenda kujadili mipango ya wanafunzi, kuwafundisha katika mazingira ya elimu jumuishi, basi mfike kwa wakati na muweze kutoa mawazo yenu ili kusudi tuweze kuendelea kuboresha elimu jumuishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoelekea siku ya Muungano, kama tunavyofahamu tuko kwenye juma hili ambalo mbele pale tarehe 26 tuna Muungano. Tupelekee shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum katika jiji la Dodoma. Kwa mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais anatuwezesha kufanya ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum, na ubainishaji huu unatuwezesha kupata watoto wapya na kuwaandikisha katika shule zetu. Na shughuli hii huwa tunaifanya kwa kupita kata kwa kata. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mfano kwa mwaka huu mpaka sasa tunavyofunga masuala ya takwimu tumeshapata watoto wapya 301 wenye mahitaji maalum na tayari wako shuleni hawa kwa mwaka huu 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata hivyo baada ya kufanya sensa katika shule zote kwa jiji la Dodoma tuna jumla ya wanafunzi 1245 wenye mahitaji maalum ambao tunawahudumia katika shule mbalimbali za jiji la Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila mwezi anatuletea milioni 26,947,181 ambayo kwa mwaka ni kama milioni 323 366,172 kwa ajili ya chakula cha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Utaona wengine watoto wa kawaida wanajichangisha wazazi huko wanafanyaje, lakini Mheshimiwa Rais kwa watoto wenye mahitaji maalum anawalisha yeye mwenyewe nchi nzima, sio Dodoma peke yake.
Bilioni ngapi?
Milioni 323 366,172
Milioni.
Yeah. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kwa mwaka huu wa fedha tumepokea milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la watoto wenye mahitaji maalum ambao tunaendelea kulikamilisha kule shule ya msingi Hombolo Bwawani, na likikamilika litaweza kubeba jumla ya watoto 80 wenye mahitaji maalum. Lakini pia ametuletea milioni 30 Mheshimiwa Rais kuanzisha ujenzi wa uzio katika shule hii. Ukizunguka nyuma kote kutumisha ziba ambako watu walikuwa na kuna mianya ya watu kupita, na tunaendelea na michakato ya upatikanaji wa fedha nyingine kwa ajili ya kukamilisha eneo lote. Wakati mwingine ukirudi utakuta shule hii iko ndani ya uzio, shughuli inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia jiji la Dodoma kwa kushirikiana na shirika la FPCT tumejenga kituo cha upimaji pale Nkuhungu, na kituo kile kimeletewa vifaa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI baada tu ya kukamilika. Hii yote ni juhudi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mkurugenzi wa jiji la Dodoma ndugu yetu John Pes Kayombo naye ametenga kwa awamu ya kwanza milioni 10,060 kwa ajili ya kununua vifaa vya kupeleka kwenye kituo hichi pamoja na shule nyingine kwa kadri ya mahitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia mkurugenzi wa jiji la Dodoma ameongezea milioni 50 kwa ajili ya kwenda kufanya ukamilishaji wa lile bweni la watoto wenye mahitaji maalum kule Hombolo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuwashukuru pia ndugu zetu shirika la ADRA ambao wamekuwa wakishirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma katika kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum kupitia mradi walioupa jina la Afrika. Mradi huu umefanya kazi kwa mwaka mmoja katika jiji la Dodoma na umesaidia sana wanafunzi wenye ualbino. Makofi kwao tafadhali.
Mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulikuwa unawasaidia wanafunzi wenye ualbino kununua vifaa, kuwatafutia bima za afya, lakini pia kuwezesha familia zao kama alivyosema mratibu hapa. Kwa kweli kazi hii wameifanya ni kubwa sana na wana phase out, Mheshimiwa mgeni rasmi. Wanavyoondoka wana
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.